Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Karibu sana kwa mara nyingine, asante kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Tunakushukuru ambaye tayari umesubscribe YouTube channel yetu, na ambaye bado hujafanya hivyo, tunakuomba tafadhali bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe ili on time kupokea videos mbalimbali kutoka kwetu. Kama ilivyo ada, sisi kazi yetu ni kuhakikisha hupitwi na habari yoyote ambayo inaendelea kutrendi mitandaoni. Hapa kati majibizano kati ya ALIKIBA na Diamond yalikuwa mazito sana. This time Harmonize ameamua kutia neno kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye upande wa Insta story. Maneno ya Harmonize yananukuliwa kwamba ni michano ambayo anawachana Diamond, ALIKIBA pamoja na KAJALA. Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram mapema mchana huu ameandika namna hii: Konde Gang, wadau, wasanii wengine, brothers and sisters, niwaambie siri, hakuna kitu rahisi kwangu kama kutengeneza hit song ya Bongo Flava, namaanisha wimbo bora wa Kiswahili. Tena situmii nguvu kabisa. Nahisi pengine labda kwa kuwa maisha yangu yamezungukwa na matukio mengi ambayo wengi mnatamani kunisikia nikiyazungumza au kuyatolea ufafanuzi. Bahati mbaya na ni mwaka now, interview interview, back to the point, back to the point. Nilowahi kuwa nao studio wanalijua hilo. Situmii peni wala sijui karatasi. I made their ex 45 minutes, you can ask B-Boy Beat. Tena hapo baada ya kupuuzia sana, chokonolewa sana, semwa sana, tukanwa sana, sikutaka kujibu cause nilikuwa na sihitaji cheap appreciate no more, na nilijua madhara yake ndiyo haya, unaanza onekana huja move on. Anyways, mengine ukiakalia kimya, sana yanageukaga ukweli. Harmonize akaendelea, endeleeni na maisha yenu, si kwa ubaya tu, mtu mbaya pekee semeni na mazuri yangu. Msitegemee kukatazwa kutumia content inayonihusu mimi kikawaida hata kisheria. Tumieni mpaka mchoke, ila mazuri msiyafumbie pia, ili twende sawa. We had some good moment. Eleza basi, sema natamani nione siku ukisema hapo kwenye TV about last moment how you ulivyonirushia matusi ukanipiga ili nikugeuzie ujiposti nimekupiga and I was smart. Kifupi nilimstukia na ndio maana ulihisi na kudharau. Harmonize aliendelea na ujumbe wake, ambia watu mabwana wangapi wamekunyang'anya hadi simu. Natamani uambie watu nilikuachia gari and kila kitu. Elezea jinsi ulivyokuwa unasumbua TRA kutaka kujua kama nimekupa kadi feki ya gari. Maskini ya Mungu huamini Frida lol. Akacheka. Harmonize akaendelea hapa, I have paid all mzee Masanja ili asifungwe, usemi subiri siku nilewe. Anyways, all good ndiyo ubinadamu, ila reality ungenoga sana haya unayoacha kuyasema. Ingenoga sana haya mnayoacha kuyasema. Akaweka hashtag hawaniwezi. I did it ndani ya masaa mawili. Kiufupi hii siku nilichafukwa roho. Kuna brothers wawili, I respect them a lot, ila nikaanza kuona mkakati wa ghafla, muungano fulani hivi, Kigoma All Stars, nikasema hawa watanizoea, wacha niwagombeze. Harmonize akacheka tena akasema sorry brothers, msirudie, mnajua ninavyowakubali, tuheshimiane tu. Tena I was in Zanzibar na mtoto mzuri Masai Queen, then I was feeling so good deep in love, in a love I made that simple. Akamtag tena producer yake B-Boy, Daso Charlie, akamtag B-Boy, Daso Charlie and Suma, Let Me Back on My Way Global Single Again Remix featuring Ruga 18.8. Hivyo ndivyo alivyoandika Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram. Huku mwishoni kidogo mzee baba amemalizia na Kiingereza cha Kimarekani zaidi. Kama unavyojua Harmonize ana sentensi zake zile za Kiingereza akizimiminiza, sometimes kuzisoma zinakuwa zinahitaji kuwa na akili ya ziada. So hivyo ndivyo Harmonize alivyoandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. In short, Harmonize anamchana KAJALA. Of course, unajua kwamba Harmonize kaachia ngoma tatu, na katika hizo ngoma tatu kuna ngoma inaitwa Hawaniwezi, lakini kuna ngoma nyingine inaitwa DRX. Sasa hizi ngoma Hawaniwezi ina maana ni design kama Harmonize alimade kwa ajili ya Alikiba na Diamond, lakini pia kwenye upande wa DRX ni wimbo ambao amemwimbia Kajala Frida. Hivyo ndivyo Harmonize alivyofanya, na kwa kweli ngoma zake zinakimbiza sana. Kwa sasa nikitazama hapa kwenye YouTube naona hii ngoma yake ya Hawaniwezi tayari inaishikilia nafasi ya 4 on trending for music huko YouTube, ikiwa imesikilizwa na watu 297,000 ndani ya masaa 21 pekee. Lakini DRX pia naona imetazamwa, imesikilizwa na watu 263,000 ndani ya masaa 18 na iko namba 5 on trending for music huko YouTube. Kwa hiyo katika ujumbe wa Harmonize hapa anasema kwamba ngoma hizi amezitengeneza zote kwa muda mfupi sana. Kama hii DRX anasema ameitengeneza kwa dakika 45 tu akiwa studio na producer wake B-Boy Beat. Lakini anasema pia wimbo wa Hawaniwezi ameutengeneza kwa masaa mawili tu, yalimchukua kumaliza wimbo wa Hawaniwezi. Na pia amejigamba katika ujumbe wake kwa madai ya kwamba yeye haijui peni wala karatasi. Kwa hiyo Harmonize ngoma zote unazozisikia akizitoa ni ngoma ambazo anazitoa kwa akili tu, anaingia studio na basi anaona kwamba ngoja nifanye hiki, anaanza kupata idea hapo hapo na anatengeneza hit song. Lakini pia katika kueleza amesema aliyowahi kuwa nao studio wanajua hilo. Kama una kumbukumbu ni kwamba Harmonize ni msanii ambaye ametoka kwenye record label ya Diamond Platnumz ya WCB Wasafi. So ina maana anamaanisha swala la uwezo wake mkubwa wa kutunga nyimbo haswa za Bongo Flava za Kiswahili. Amesema hivyo, anaujua sana Diamond Platnumz, anajua uwezo wake katika uandishi. Kwa hiyo wala hata si jambo la kusimulia sana kwenye upande wa hivyo, kwa sababu ni wengi ambao familia ya WCB wanajua the way alivyombadi katika swala nzima la utunzi wa nyimbo za Bongo Flava. Na amemtaka Kajala Frida anapokuwa akimzungumzia katika kipindi chao Beyond the Gram, nadhani wana kipindi hicho kipo za Maradi TV kinaitwa Beyond the Gram, kipindi cha Kajala Frida na mwanaye Paula. Ndicho anachosema Harmonize kwamba ni vyema zaidi endapo wanazungumzia mabaya yake, wawe pia wanazungumza pia mazuri yake ambayo amewahi kuyafanyia. Kama unakumbuka au kama tayari umeusikiliza huu wimbo Harmonize wa DRX, umesikia humo ndani amechana sana, amewachana sana katika maneno yake akidai kwamba amewaachia hadi gari, duka. Hii inaleta maana kwamba kumbe lile duka ambalo Paula alifungua, of course Harmonize ndo alikuwa ameweka mpunga mrefu mle. Lakini pia swala la gari Range, japokuwa kwa watu walisema kwamba amempa Range mbili, lakini inaonekana kumbe Harmonize alimpa kadi ya Range moja, ambapo anasema hapa kwamba Kajala alikuwa anahangaika kwenda TRA kwenda kuuliza isije kuwa Harmonize kampa kadi fake, kwa sababu kadi ndio umiliki wa kitu. Endapo angekuwa amempa kadi fake, ina maana baada ya kuachana Harmonize angeweza kuikwapua gari yake. Lakini Harmonize anatupa pia historia fupi ya chanzo cha kuachana kwao. Anasema Kajala amewahi kuachwa na wanaume wakamnyang'anya hadi simu, lakini pia anasema kwamba Kajala last time wanaachana, last moment Harmonize na Kajala kuwa pamoja, kipindi Harmonize kaishamchenchia Kajala alianza kulazimisha kumpiga Harmonize, yani in short kubebana naye akitaka Harmonize aweze kumpiga, ili akajiposti madai ya kwamba Harmonize kampiga, sio mtu mzuri, yani kumtengenezea Harmonize taswira mbaya ya kuonesha wameachana kiugomvi zaidi, ila Harmonize alimstukia na hakufanya chochote. Harmonize amesema kwamba Kajala siku hiyo alimpiga, yani alikuwa anampiga anamgombeza ili Harmonize aweze kupaniki na kumfanyia kitu kibaya, lakini yeye alistuka about hilo. Mimi point ambayo for real sijaelewa kwa Harmonize ni hii ambayo amewachana brothers wawili wa Kigoma All Stars, eh? Hapa anamaanisha Alikiba na Diamond Platnumz kwamba wameungana ili kuweza kufanya jambo ambalo sijui amesemaje hapa. Amesema kwamba wameungana ili sijui kumpoteza, sijui kumchafua, so ni brothers ambao anawaheshimu sana na for real hawamuwezi. Sasa mimi sijui hapa kati Alikiba na Diamond amefanya nini cha kutaka kumchafua Harmonize. Unaweza kuniwekea comment yako hapo chini ili tuendelee kuwa pamoja kupeana taarifa mbalimbali. Battle the way kutoka Konde Gang. Hicho ndicho Harmonize alichoandika kwenye mitandao ya kijamii mapema mchana huu, na nao ndio habari ambayo ina trend sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,